Alipoingia kwenye biashara haramu ya ukahaba, mwanamke mmoja katika mtaa wa Kayole aliamua kuiasi baada ya miaka 7 alipotafakari madhara yake. Lakini sasa hatua yake hii imemtia wasiwasi, akidai kuwa anapata vitisho kutoka kwa watu wanaosimamia biashara hiyo mtaani humo. Mwanahabari wetu Eric Ounda ana taarifa zaidi.
Huu ni mtaa wa Kayole. Tunakutana na mwanamke huyu wa miaka 28, mzaliwa wa Kinoo hapa jijini Nairobi. Safari yake kuingia kwenye ukahaba anairejesha nyuma kutokana na migogoro ya mara kwa mara nyumbani. Hatua ya babake kuishi na mwanamke mwingine baada ya mamake kuaga ilimkosesha amani nyumbani, na ndipo akaamua kuondoka nyumbani kujitafutia riziki. Na miaka 2 baada ya kutoka nyumbani, mambo yakaenda kangaja.
Nikaachia mzee watoto. Nilipojipanga nikasema nichukue watoto, nikapata kama hatuelewani, akanidunga kisu.
Uhuru wake wa maisha ukamweka karibu na marafiki waliomshauri kuacha kazi kama mhudumu wa kilabu na kuanza ukahaba.
Wale wasichana wenye nimekaa na wao ni wasichana ambao walikuwa na hizi tabia. Wengi wao ni Watanzania, wa Uganda, watu wa huku Kenya. Tulikuwa tunaishi na wasichana wawili tu.
Biashara hii si geni nchini, lakini kwa mujibu wa mashirika ya haki, wengi hunufaika pakubwa.
International Labour Organization estimates that about $96 billion every year is spent on sex trafficking, which means sexual exploitation of women in prostitution. So it's a multi-billion dollar industry, not only in Kenya but around the world.
Bila kujua shimo aliloingia, kwake maisha yalikuwa yanamgeukia bila kujua kilichomsubiri.
Nilikuwa nimepata mwanaume side ya road. Niliona dawa kwake. Hizo dawa nilisoma, nikaona ni dawa za ukimwi. Vile niliona juu alikuwa ameenda kwa choo, nikakimbia kwa room nyingine nikajifungia huko. Juu at the end of the day maybe angenirape ama nifanyie kitu mbaya.
Lakini usalama wake baada ya kuacha ukahaba unamkosesha usingizi, kwani anadai kuandamwa na makundi yanayoendesha biashara hii katika mtaa wa Kayole.
Kuna yule mkubwa wetu mwenye alikuwa ametusimamia pale. Kama si watu wa pikipiki ambao walinisaidia wawili, huyo mtu angeniua. Juu alikuwa ananiforce niingie kwa gari na mimi sikutaka. Nilikuwa natembea mguu nikingoja matatu. Nikiendelea tu kutembea hivi mtu akatokea na gari. Oh, ni wewe? Nikamwambia ni mimi. Ulikuwa unatakaje? Ingia kwa gari ama nikunyonge? Akatoa kisu.
Na anapoanza ukurasa huu mpya, imani yake ni kuona kuwa wanawe watatu wanapata riziki yao ya kila siku na pia kupata elimu ili kujifaa siku za usoni. Kwa mujibu wa shirika la Equality Now, sasa linasema ipo haja kwa serikali kuweka kitengo maalum cha kushughulikia watu wanaojiondoa kwenye biashara hii haramu.
Those who buy sex, is it okay for men to continue buying women for sex? It's important that she visits the police station and explain to the gender officer the kind of violence she's experiencing. There needs to be a lot of investment by governments in terms of social protection for women who are in prostitution, in terms of psychological support, in terms of providing enough counseling to them, in terms of strengthening laws that lead to better social protection.
Sitarudi kwa street tena. Ningependa tu kuambia watoto wangu watie tu bidii shule, wasome, na mimi najua with time wanaweza nisaidia.
Ni maisha aliyoyaanza kutokana na hali ngumu na pia ushawishi potovu kutoka kwa marafiki wake wa kwanza hapa jijini Nairobi. Sasa ana budi wali kubadilisha mienendo. Nikiripotia runinga ya Citizen, ni Eric Ounda.